Naitwa Eugene Mniwasa, ni mhadhiri mwandamizi wa sheria katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Tuko hapa katika mafunzo ya kuwawezesha wasimamizi au supervisors kufanya kazi zao katika kozi mpya ambazo zinaanzishwa na Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Ikumbukwe kwamba Chuo cha Usimamizi wa Fedha kinaanzisha programu za degree za uzamivu. Kwa hiyo kuna wawezeshaji ambao wamekuja kwa ajili ya kuwajengea uwezo wasimamizi katika shughuli zao za kuwasimamia wanafunzi kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo semina hii au mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi kama wasimamizi katika kutuambia mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha kufanya kazi zetu za kuwasimamia wanafunzi katika programu hii ya uzamivu. Tunashukuru sana kwa Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya kutuongezea uwezo wa kutupa maarifa zaidi ili tufanye kazi zetu kama wasimamizi kwa ufasaha na weledi na ufanisi mkubwa.
Jina langu naitwa Daniel Koloseni, ni mhadhiri mwandamizi na mkuu wa kitivo cha kompyuta na hesabu. Tuko leo hapa kwa ajili ya mafunzo mafupi kujifunza jinsi ya kuwasimamia wanafunzi wa PhD program ambayo tumeanzisha Chuo cha Usimamizi wa Fedha hivi karibuni, na hii itakuwa ndio kundi la kwanza kabisa ambalo tunatarajia kulipokea. PhD program ambayo tunaenda kutoa ni PhD program in management, na itakuwa ina theme kadhaa. Tutakuwa kuna PhD in management, in accounting, information technology, insurance, social protection pamoja na nyingine ambazo zinawiana na theme ambazo zinatolewa katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Mafunzo haya kwetu ni muhimu sana kwa sababu yatatuongezea uwezo wa kuwasimamia wanafunzi hao kwa weledi na kwa usahihi na kuwawezesha wanafunzi kuweza kumaliza kwa wakati, lakini pia kukiwa kuna matokeo mazuri ya tafiti ambazo watakuwa wamezifanya yaweze kusaidia katika kutengeneza sera bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Mimi naitwa Dr. Valeria Kiumana, ni mhadhiri Chuo cha Usimamizi wa Fedha, na nimefanikiwa kushiriki mafunzo haya kwa ajili ya kujiandaa kama mhadhiri kusimamia wanafunzi wa PhD ambao ni programu mpya ambao tumelaunch tarehe 28 mwezi Aprili, na tunategemea kuanza kudahili wanafunzi kwa mwaka ujao wa masomo. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu kwa sababu yameanza kwa kujitathmini sisi wenyewe safari zetu tulizopitia katika upande wa PhD, na baada ya hapo tukaja tukaangalia sisi kama taasisi na sisi kama wahadhiri tuliohudhuria mafunzo tungependa kuwa wa mfano gani kwa wanafunzi wetu, kuwashika vipi wanafunzi wetu mkono ili kuhakikisha wale wanaodailiwa wanafanikiwa kumaliza masomo yao, lakini sio tu kufanikiwa kumaliza, lakini pia wanafanikiwa kuweka mchango chanya katika jamii, lakini pia katika serikali kwa ujumla na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Haya mafunzo yamekuwa ni ya muhimu sana na yametusaidia, na tunategemea kuendelea kujengewa uwezo ili kuweza kujiupdate hasa na teknolojia inavyokuwa na research jinsi zinavyotakiwa kuwa ili kuweza kuendelea kuwa kwenda sawa na maendeleo ya kasi ya teknolojia. Mafunzo yatatakiwa yaendelee na tunatamani pia tunapata mafunzo ya mara kwa mara, kwa sababu kama nilivyosema teknolojia inakuwa, lakini pia kuna policy mpya zinakuja, sera, sheria na vitu kama hivyo ambavyo pia kama wahadhiri itatakiwa na sisi tuwe update ili kuweza kuhakikisha tuna keep pace na maendeleo yanayoendelea na kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu na sisi tusiwe nyuma. Kwa tunategemea haya mafunzo yao yanatolewa mara kwa mara ili na sisi tusiwe nyuma, tuendane na kasi ya maendeleo. Kwa wanafunzi au kwa candidates wowote ambao wanatamani kuja kufanya PhD IFM, karibuni sana. Kama mnavyoona, wahadhiri wote tumejengewa uwezo, tumejiandaa kimazingira, tumejiandaa pia katika programu ambazo tutaenda kuzidaili ili kila mwanafunzi anayekuja atapata support ya kutosha, atashikwa mkono, sio tu kutoka na PhD yake, lakini pia kupata maadili na uwezo wa kwenda kusimamia maendeleo ya jamii na maendeleo ya sera za nchi, pamoja na kutoa mchango katika zile sera, sheria na kila kitu ambacho nchi kinapenda kukichukua ili kuweza kupata maendeleo. Karibuni sana IFM, tumejiandaa kuwapokea.